Watu wengi hatutaki kutumia kile tulichowekewa na Mungu ndani yetu ili kiweze kuwavutia watu wengine huko duniani, ila tunapenda kujiweka inferior, kujiweka kwamba hatufai na sisi kwenda kujipendekeza kwa watu ambao wana nafasi ili wao waweze kutuona. Ni lazima ujiinveste katika wewe. Ni lazima uwekeze katika wewe kwa sababu ndani yako Mungu ana upekee ambao ameweka ndani yako. Kama kitabu cha Yeremia ambavyo kinasema kwamba nalikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Usijione kwamba ni mdogo, kwamba wewe huwezi, hapana. Unaweza, ndani yako huo uwezo upo. Lakini kitu ambacho inabidi ukifanye ni wewe sasa kuanza kuambatana, kuanza kurenew mind, kuanza kuilisha akili yako vitu vile ambavyo vinafaa, vinaendana na kile kitu ambacho kipo wapi, kipo ndani yako. Ukishaanza kusikiliza, ukianza kuambatana, sio kuambatana kwa kujipendekeza, kuambatana kwa kusikiliza taarifa, kwa sababu kitu kikubwa ni mind, namna tunavyofikiri. Tukianza kuambatana na taarifa ambazo zitatufanya tufikiri kwa uzuri, tufikiri vyema, taratibu ndani yetu tutaanza kujenga imagination, taswira ambayo ni chanya na kujiona katika hiyo sehemu ambayo tuko bora katika, au katika ule upekee ambao Mungu anakuwa ametuumbia ndani yetu. Tutakapoanza kuishi katika ule upekee, ndipo sasa watu muhimu watavutiwa na sisi kulingana na ule upekee ambao Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tuigize, lakini ndio utakuwa uhalisia wetu sisi, ndio sisi na ndio sehemu ya maisha yetu. Kuna upekee wa tofauti kuliko watu wengine. Kwa hatutashindana na watu, lakini tutaishi na kufocus katika yale ambayo ni ya muhimu kwetu na yale ambayo yanakuwa yanatufaa kwa muda huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujiwekeza katika taarifa ambazo ni chanya, ambazo zitatufanya tuweze kuwa bora zaidi. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Lakini kitu cha muhimu lazima tuweke focus katika ule upekee ambao Mungu anakuwa ameweka ndani yetu. Tutawekaje focus? Ni pale ambapo tutaweza kurenew mind, tutaweza kujua neno la Mungu, tutaweza kulisoma, kulitafakari mchana na usiku, then lile neno liweze kutupa mafunuo, revelation ndani yetu. Tukipata mafunuo kutoka kwenye neno la Mungu na tukaishi katika yale, ina maana tutakuwa msaada kwa watu wengine. Na tunapokuwa msaada kwa watu wengine, inamaanisha wao ndio ambao watahitaji ile huduma itokao ndani yetu. Usitamani tu kuwa popular, nataka kuwa popular, nataka kuwa maarufu bwana, unajua inabidi nitengeneze pesa, nifanye hivi, nifanye hiki na hiki na hiki, inabidi nikifanye hivi hii. Zile pesa za shortcuts au mali za shortcuts, utakufa kabla haujaishi katika ule upekee uliopo ndani yako. Tamaa ndo ambayo itakuwa mimi nimekubeba kufika kule. Cha msingi na kikubwa, focus katika wewe, ndani yako na kitu kikubwa sana. Hicho kitu kikubwa ukiweza kukijua na kuweza kukiishi, itakuwa msaada kwa watu wengine. Na hicho kitu kilichopo ndani yako tunakitamani tuweze kukiona, tunakitamani tuweze kukisikia. Mungu ameweka jambo gani ndani yako. Na watu watakapoona lile jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako, utakapoanza kuliishi, watu tutashangaa na kuona, sio kwa akili zako bwana, ili sio wewe. Tunaona sio akili za kawaida zinaweza zikafanya hivi. Tutasema ni Mungu ndo ambaye amefanya haya. Kwa nini tunasema ni Mungu ambaye amefanya? Kwa sababu ina utofauti. Kwa mwanadamu wa kawaida haielezeki namna gani ambavyo inakuwa imefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndivyo jina la Mungu wetu litazidi kutukuka. Na ndio lengo la Mungu, jina lake anataka litukuke, utukufu wote urudi kwake. Utarudije kwake kama wewe umekalia ndoto yako? Kama wewe unataka tu kuishi namna dunia inavyokuambia? Lazima uangalie Mungu amekwambia nini, uje ufanye nini kwenye dunia, na uishi katika kile ambacho Mungu alikuwa anatarajia ufanye kwenye dunia, kwa kuwa msaada kwa watu wengine. Kile ulicho nacho watu waweze kumglorify Mungu katika hicho. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.